Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. It's another time, karibu sana kwenye Sports Info. Mimi naitwa Babu Ali. Pointi ya msingi, kabla ya yote fanya kusubscribe ili uwe kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tufollow kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook pamoja na TikTok kama JR Mtita TV. Tunapewa udhamini mkubwa sana na Sullivan Provost Schools, shule ya vulana ambayo inapatikana pale Kibaha mkoani Pwani. Tunafahamu leo kikosi cha Young Africans kimewasili alfajiri ya leo kikitokea nchini Afrika Kusini walipoenda kufuzu fainali ya kwanza kihistoria ya klabu hiyo ya kombe la shirikisho Afrika. Lakini kuna kauli ya jeuri wameitoa, na kama wewe ni mtani wao basi utasonya kidogo, kwa sababu inaweza ikakufanya ukakereka huko Kigoma kupangua ratiba ya mechi zao. Yanga ina mechi ya nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup itakayopigwa Jumapili kwenye uwanja wa Liti mjini Singida dhidi ya wenyeji wao Singida Big Stars, na kulikuwa na tetesi huenda mechi hiyo ikasogezwa mbele kama ilivyo kwenye ligi kuu Tanzania bara, yani NBC Premier League. Lakini mabosi wa Yanga kupitia benchi wamesema kwamba huenda wakamalizana na Singida na fasta kuanza kujiandaa dhidi ya USM Alger ambayo wanacheza nayo kwenye fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Yanga kupitia kocha wao Cedric Kaze waliposhuka leo alfajiri amesema kwamba kuwa wana furaha kufuzu kwao kwenda fainali, na furaha hizo lakini zimeisha kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Oliver Tambo jijini Johannesburg, na kwamba malengo yao ni kombe au makombe ya mashindano hayo yote ambayo yako mbele yao, yani pia malengo yao ni kwenye Azam Sports Federation Cup. Kwa hiyo furaha wamefurahia, lakini ile kufurahia zaidi wamekuacha pale pale kwenye airport ya Afrika Kusini. Kaze amesema kwamba hawataki kuweka kwenye akili zao kwamba wamepata mafanikio makubwa na kwamba baada ya ubingwa wa ligi wanayataka makombe yote ambayo wameyabakiza likiwemo la shirikisho lile la Azam Sports Federation Cup, na hivyo kukomaa kwenye ratiba zao kama vile ambavyo zilivyo hivi sasa. Kaze alisema kwamba hizi mechi mbili za nusu fainali tumezimaliza na sasa akili yetu ni mechi zinazofuata. Tulitaka kufuzu fainali, lakini haya sio mafanikio kwetu. Tutakuwa tumepata mafanikio kama tutachukua hili kombe. Tunalitaka hili kombe, tutaweka nguvu kubwa ili tulipate. Tunarudi kuendelea na mechi zingine na baada ya hapo tutaingia kwenye maandalizi ya mechi ya fainali hizo mbili dhidi ya USM Alger, alisema Kaze, huku kocha mkuu Nasreddine Nabi akikazia akisema kwamba wanatambua wanakwenda kukutana na timu bora, lakini kikosi chake kimefikisha salamu kubwa kwa kushinda uwanja ambao wao waliushindwa, yani uwanja ambao USM Alger waliushinda, kwa sababu USM Alger ilicheza mechi ya hatua makundi ugenini dhidi ya Marumo Gallants wakipoteza kwa mabao 2-0 kabla ya Yanga juzi kuvunja mwiko huo kwa wasauzi hao ambao kufungwa kwao kwenye uwanja wa nyumbani ulikuwa ni mwiko. Yanga ilichapa Marumo Gallants bao 2-1 juzi na kufanya kuangoa jumla ya mabao 4-0 kufuatia awali kwamba walishinda Benjamin Mkapa kwa mabao 2-0. Na kwa upande wa USM Alger, wao baada ya kuwalazimisha suluhu ASEC Mimosas za Ivory Coast juzi walishinda nyumbani kwao kwa mabao 2-0 na sasa wanakutana na Yanga katika mchezo wa kwanza wa fainali utakaopigwa Mei 28 uwanja wa Benjamin Mkapa kabla ya kurudiana wiki moja baadaye. Na hizi ndio salamu za Young Africans baada ya kutua airport kwa kikosi cha Singida Big Stars, kwamba wakisema wao wanataka makombe yote na hata kombe la Azam Sports Federation Cup wanalihitaji. Sasa kwa upande wa kocha wa Singida Big Stars Hans Pluijm amesema namna ubora wa wachezaji wa Yanga unavyowaumiza vichwa na wanakwenda kukutana nao kwenye nusu fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup. Singida Big Stars imepoteza michezo miwili mfululizo ya ligi kuu bara, ikianza Yanga ikifungwa mabao 2-0 pamoja na ule wa KMC waliofungwa mabao 2-0. Mei 21 Singida Big Stars wanawakaribisha Yanga kwenye uwanja wa Liti mkoani Singida, hivyo wana mtihani mkubwa wa kuifunga Yanga ambao tayari ina ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Maoni yako ni yapi kuhusiana na mchezo huo wa nusu fainali ambao unapigwa kwenye uwanja Wa Liti, uwanja ambao kwenye NBC Premier League mechi ya mwisho kabla ya kucheza na Dodoma Jiji Yanga iliweza kupata ushindi kwenye dimba hilo. Hii inaenda kuandikwa tena kwamba Singida wanapoteza au Singida kwa kazia Yanga na kwenda hatua ya fainali ambayo mpaka sasa tunaona Azam ndio ambaye ametangulia kwenye hatua hiyo. Maoni yako ni yapi? Tuachie maoni yako, itakuwa vizuri sana. Lakini pia tufollow kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook pamoja na TikTok kama JR Mtita TV. Tunapewa udhamini mkubwa sana na Sullivan Provost Schools, shule ya wavulana ambayo inapatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kidato cha kwanza mpaka cha 4. Ina walimu ambao wenye weledi, wanafundisha masomo yote kwa lugha zote, wanatoa elimu ya ziada ili kumtengenezea uwezo mzuri mwanafunzi kuweza kujiajiri. Watafute kwenye Instagram kama @SullivanProvostSchools, pia kupitia website ni www.sullivanprovostschools.ac.tz. Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha 4. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.